Mpuuzi siku ile alinijibu majibu ya ovyo sana. Siwezi kumwacha hivi hivi. Mimi ndo Bishunta au kibonge mwepesi. Nadonda kwenye matope, nadonda kwenye majani. Hii hali kwa nini inakuwa hivi? Huyu si binadamu wa kawaida. Kwa nini inakuwa hivi?
Professor. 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 Professor.
Profesa huko anatoka wapi?
Professor. Professor. Professor.
Vipi? Mbona kila mtoto saizi kama unakimbia riadha vipi?
Ndugu yangu, we niache tu. Leo nikutoka kwa makubwa.
Kwani kuna nini?
Niache, tutaongea siku nyingine, niache.
Kwani kidogo siku hizi kilaza eh?
Chris Bando ni kitonga mno. Ukiwa na laini yako ya Halotel tu, pata GB 10 kwa gharama ya shilingi 10,000 na kuendelea. Na GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu takriban ya miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Utaratibu upo hivi, lipa kwanza kisha unaungwa bando lako kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4 na leo nitakutajia namba 2 tu ambazo ni 06 15 75 43 03, 07 85 73 63 61.
Chris Bando ni kitonga mno.
Ujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Hivi shangazi yako yupo?
Hapana, ameenda shamba.
Ah, eti nasikia unataka kuolewa na mzee Majengo. Hizi habari za kweli?
Ndiyo, lakini hiyo ni maamuzi ya shangazi. Mimi sijakubali kabisa.
Aha, itakuwa vizuri sana. Kwanza Majengo hana mali kama mimi. Halafu unajua Majengo mkorofi sana. Na ndiye maana ameoa wanawake watano na wote hajakaa nao. Binti mrembo kama wewe, unaingiaje kwenye tabu kama hizo?
Sijakuelewa bado. Unataka kusemaje?
Namaanisha hivi, kuliko kuolewa na mzee Majengo, uolewe na mimi.
Mimi nilijua unataka kunitetea. Yaani kumbe akili zako wewe na za huyo mzee Majengo zote zinafanana. Sasa nisikilize, sikutaki wewe wala huyo mzee Majengo. Mniache kabisa na maisha yangu.
Ah, binti, si unajua gari bovu linavutwa na nzima? Eh? Hata kama sijakupata kwa maneno, nitakupata kwa cheo changu.
Professor. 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 Professor.
Profesa.
Mkuu. Mkuu, tumeitikia wito.
Vizuri sana. Jamani, Sofia ameshafariki, lakini zoezi lake la kutoa kafara bado lipo pale pale.
Mkuu, unamaanisha Zumba?
Ndiyo, namaanisha Zumba. Kafara yake tena ifanyike kwa haraka sana.
Lakini mkuu, sio ni sababu ya kumuua Zumba. Sofia ameshafariki na sio mtu wetu tena. Sasa kwa nini tumuue Zumba?
Wewe, sikukuita hapa uje unihubirie au unitolee maoni yako hayo. Hii ni amri na sio ombi. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Mnaweza kwenda.
Mkuu, yule sijui kama hiyo kazi ataifanya.
Nisikize Binshunta, naomba umfuatilie na uhakikishe hii kazi anaifanya ipasavyo, maana hata mimi simwamini.
Sawa mkuu, twende ndani tukamalizie kazi yetu.
Vizuri.
Samani mjomba, nilikuwa nafanya mazoezi, sikusudia kupiga.
Pumbavu.
Sofia mke wangu, nimekuletea chakula ambacho ulikuwa unakipenda sana. Nimeona leo nijaribu kupika, japokuwa nimeungua na mikono pia, lakini nikasema lazima nikupikie mke wangu.
Natamani ingekuwa hivi kipindi ambacho uko hai. Japo nimeongeza chumvi nyingi sana, lakini si nimejitahidi eti. Natamani nipate hata sekunde moja utoke uende hiki chakula. Nimepika kwa ajili yako mke wangu Sofia. Najua wewe unanisikia, lakini kwa nini unashindwa kutoka hata dakika moja tu nikuone mke wangu? Mimi nishachoka kuishi mwenyewe, unajua. Na wewe pia unafahamu kwa mimi siwezi bila wewe. Mtokea basi Sofia. Hapo hata nikuone basi. Ah.
Dawa yao. Ina maana unioni au mimi nilokaa hapa kisiki?
Angalia ulivyonenepeana. Mama uko futufutu, umejazia utafikiri kimbofa. Sijui unakulaga nyama za pepe kale. Eti. Yaani hamna hata akili. Mnabakia uso zinajikunja kama ngozi ya futi. Yaani mnaenda kwenye majumba ya watu mnakuta perfume mama, hela mama. Lakini hamchukui vile vitu vya maana mkafanya maendeleo. Mnakaza kuwachukua watu nywele zao. Yaani mkikaa mnachoona nyinyi cha maana kuchukua nywele za Ikulu, Kigogo fresh, Manzese. Akili ya maendeleo hamna. Mfike mahali mbadilike jamani. Angalau hata kijiji kiwe na maendeleo. Yaani maendeleo hamna kwa sababu ya kwenu nyie.
Unajifanya muongeaji sana. Unachonga eh? Ako kamdomo kako ndo kanakupa jeuri, si ndio? Ili wewe mnafiki wewe. Unajifanya bubu. Najua kila kitu kama profesa amekuponyesha na unaongea vizuri tu, ila hapo unajifanyisha ububu.
Ah, nilikuwa nakutania tu ndugu wangu. Tena. Ngoja nije hapo hapo. Tena nina jambo limenikaa hapa. Na hilo jambo hakuna mtu yote anayejua hapa kijijini zaidi ya kwangu mimi. Kuhusu Zumba. Zumba kila siku au niseme zaidi ya mara tatu namuona enda kwenye mti pale akaanza kumuita mke wake mara Sofia, Sofia. Mbaya zaidi nimemkuta anapeleka chakula leo. Kwa macho yangu naona, kwa masikio yangu, sio kama nimehadisiwa.
Umetoka kuponyeshwa juzi tu bubu. Hata kupumzika hujapumzika. Bado kazi yako ya umbele inaendelea. Umekuwa kama kipikipiki posti. Mara leo Kariakoo, kesho Tandika, kesho kutwa Manzese. Hey, yaani umekuwa bolti. Unazunguka jioni upeleke hesabu kwa bosi. Dawa yao. Mengine yakupite ndugu yangu.
Yaani unakwambia sio umbea Bishumta. Yaani ni kitu cha kweli, haki ya Mungu tena. Yaani kama uamini, twende. Jamani tunaweza tukakaa hapa kijijini tukasema Sofia amekufa, kumbe Zumba kamweka mke wake ndondocha au msukule. Haiwezekani akawa anampelekea chakula. Mbaya zaidi mpaka anaita kabisa, anaita. Jamani, hebu tufike mahali tuangalie jamani. Hata kama mimi mbea, lakini
Una uhakika nacho unachokizungumza hapa?
Na uhakika 100%. Haki ya Mungu tena, kama uamini twende. Kwani tuandikiane mate na wino upo?
Nikiinua mguu wangu kwenda huko nikikuta kitu hakipo. Dawa yao unanijua. Tutaonana wabaya. Twende nikaone. Twende nikaone.
Alikuwepo hapa. Yaani hapa hapa kwa macho yangu Bishumta mwenyewe nimemuona. Haki ya Mungu tena. Yaani tatizo lako hutaki kuniamini. Jamani hata kama mimi mbea kijiji lakini fikeni mahali mniamini jamani.
Mimi siwezi nikajitungia tu kuja kukuletea wewe taarifa hapa hapa. Si unaona hapa alama za mtu kabisa hapa jamani.
Dawa yao. Unanitania? Una mazoea na mimi si ndio? Umesahau nilichokufanya? Umenimisi eh? Dawa yao unautaka eh? Unautaka? Sasa utauponza. Nitakugeuza kisisimizi kidogo dogo, wenzao kunywe chai. Naitwa Bishunta au kibonge mwepesi. Nadunda kama kitenesi.
Sofia. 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 Udugu Sofia. Njoo basi jitokeze. Nimekuletea pilau leo. Minyama shendele. Afu maji baridi. Ndizi kama zote. Sofia, kuna tende huku basi toka. Haya, naondoka navyo mimi mwenzio.
Sofia, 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 nakupeleke nyumbani, nakupeleke wakuone. Sofia, Sofia, Enzi hizo Benipo katika harakati za kujitafuta, wengine wapo wanamtafuta Sofia live live mixer na ugali. Ugali wenyewe unaonekana ugali wa dona umetiwa na chumvi. Baba, mjomba.
Maganga, nitakupiga sasa hivi yani. Hizo pombe zako hizo zikupanda kichwani, si ndio?
What? Unipiga tupigane. Wewe unaweza kunipiga mimi? Wewe ni mwanaume. Yaani kama unajikubali ni mwanaume, una sehemu zako 1200 zinaning'inia, njoo niguse hapa. Gusa uone. Chezea hangine, sio kwa Maganga kani. Wananijua wote. Wauni wote wananijua. Wauni Mbagala, wauni Temeke, wauni Ilala. Mama Amina hapa. Gusa.
Tupigane? Tupigane nikupige. Yaani wewe na huo ulevi wako wote wewe unaweza kupigana na mimi wewe?
Well. J Plus. Zumba, hauwezi kunifanya kitu kama hicho. Kwa sababu mimi najikubali. Na kama ukitaka ujue kwamba walevi wanapiga, kaangalia movie ya Drunken Master ya kina Jackie Chan. Yule mlevi alikuwa
Maganga, unachukua masiala, si ndio? Unafini masiala eh? Maganga, utanipa kesi. Sitaki kuua mtu mimi.
We, usiniwekee hasira zako mimi. Na usinitishe mimi. Hauwezi kupinga namna hiyo. Mamae. Alafu mwanangu Benipo na bachi. Ibaki akadogo kichwa tu.
Unamaanisha nini?
Mshukuru mkeo kufa. Asingekufa ungekufa wewe. Unaniangalia mimi. Tumbo mbele mbele, tumbo kubwa kama una utapia mlo. Takushtua. Au kuchukua za chembe. Shenzi.
Wewe Maganga?
Nini?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ah, mama huyo. Mama, umepika mapema kweli. Ulijuaje kama nina njaa mamangu?
Mimi na utizima wangu huu nikae jikoni nikupikia binti mdogo kama wewe. Nimekuwa mfanyakazi wako au?
Lakini mama, ningekuwa nimeenda kuzurura hapo sawa. Mimi nilienda shambani kuangalia mazao yetu yanaendeleaje. Afu kingine ugali wenyewe mkubwa, huwezi kumaliza hivi vitu vyote peke yako.
Nimalize au nisimalize, hiyo ni juu yangu. Wewe kama unajisikia njaa, ingia jikoni naye upike. Ugali wenyewe mdogo, nimekajilia peke yangu, mimi mwenyewe sishibi. Sasa ugali hichi chakula watu wawili hichi.
Hey.
Kama una njaa kula pilipili hiyo utashiba.
Zumba, ni wewe?
Ni mimi. Una shida gani?
Naomba uje nichukue ndoo yangu.
Nisingepita je?
Nilijua tu kama utapita. Zumba, samahani. Naomba uje nichukue viatu vyangu.
Kuna muda natamani hata ardhi pasuke, nizame huko chini, maana nimeshindwa vumilia ya mateso.
Kuna kingine hapo?
Yananizidia,